Maka watu si kama hawakuelewa ukweli wa kuwa dunia ina Mungu, na si kama hawakuelewa kwamba anayoyasema Muhammad ni sahihi. Walichoangalia wao, Muhammad sasa anachokisema kitamfanya yeye awe mkubwa, watu wote sasa wamsikilize yeye, kauli ya mwisho iwe kwake yeye. Hilo moja, kwamba Muhammad ndiye atakayesikilizwa, sisi wengine tutakuwa hatuna sauti, tutalazimika na sisi na vyeo vyetu tumsikilize yeye Muhammad. Hiyo sababu ya kwanza ya kutaka kulinda watu vyeo vyao. Sababu ya pili ni maslahi, sababu kuwepo kwenye cheo ni maslahi. Maslahi yakipatikana vipi? Kwa kupitia masanamu. Sanamu, kuna masanamu 360 na zaidi pale Alkaaba yamewekwa. Sasa mtu anapotaka kwenda kuomba haja yake kwa Lata au kwa Uzza au kwa Hubal au kwa Manata au kwa mwingineo, kule kuabudu au kuomba dua sio kwa bure. Kwanza unatoa sadaka, halafu ndo uombe haja yako. Yaani unaliomba sanamu halafu na pesa utoe, na mwenyewe ukaridhika kwamba dua yangu imefika mahala ndipo, na kwa baraka ya sadaka nilotoa haja yangu itatimia. Kwa hiyo kuwekwa kwa masanamu ile pia ni dili kwa watu. Sanamu halinywi maji, halinywi juisi, haliogi kwa sabuni, halitaki ta chakula. Sasa sadaka hizi zote linazopewa sanamu lile zinaenda wapi? Nyinyi basi hamna akili, wakubwa ndo mfuko wao huo. Maslahi pale anayavunja Muhammadi. Watu wana mitumbo mikubwa huko juu, kauli zao sheria kwa watu wengine, kumbe wao wale watu wanafanywa wao wachumie watu tu, wachumie watu tu. Allah alipoona batili imezidi, dhulma imekithiri, kaleta kitu cha kuwakomboa watu. Hao wanaokuja kukombolewa kwa sababu wameshapandikiziwa vitu na wakubwa wao, wao ndo wakawa askari wa kumpiga mtume wa Mungu anayewakomboa wenyewe. Na mnanielewa? Lakini